Naam, habari za wakati huu na nikukaribisha moja kwa moja katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa dakika 30 tufahamu kile ambacho kimejiri kimichezo hapa nyumbani Tanzania na kwingineko ulimwenguni. Sani kubwa ikiwa ni ya Halotel pamoja na maji ya kunywa. Hai, mimi ni Hashim Ibwe na uwe nami kuanzia sasa mpaka tamati. Tukianzia hapa hapa nyumbani, uongozi wa klabu ya Simba umemtambulisha rasmi kocha mkuu mpya wa timu hiyo Patrick Aussems aliyesaini mkataba wa mwaka mmoja kwa kinoa kikosi hicho cha wana Msimbazi. Taarifa ya Malango Crispin inasomwa studio na Mohamed Mohamed.
Akimtambulisha kocha huyo, afisa habari wa Simba Haji Manara amesema wameingia mkataba na kocha huyo wakiwa na malengo makubwa manne ambayo wanaamini kocha huyo atayafanikisha.
Kwanza, lengo kuu ni kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Hiyo ndio lengo number 1. Lengo hili linakwenda sambamba na kuiwezesha klabu ya Simba kufuzu hatua za makundi kwenye klabu bingwa Afrika. Najua tuna agizo la rais kuchukua kikombe cha Afrika. Sasa ili huwezi kuchukua kikombe cha Afrika kama hujafuzu hapo. Kwa lazima tumeweka lengo kwanza tuingie kwenye group stages. Group stages ndio target na ligi kuu ya Vodacom. Ukishaingia kwenye group stages pale, anything you can do. Kwa hiyo tumetimiza au malengo haya, maana yake tunaenda sambamba na agizo la Mheshimiwa Rais. Tumemleta kocha ambaye atakidhi hivyo vigezo.
Kwa upande wake, kocha Patrick amesema ametua Simba akiwa na malengo ya kuifikisha mbali timu hiyo kimataifa, huku akijivunia uzoefu wa kufundisha timu mbalimbali za Afrika ikiwemo Benin.
Simba is a top club in Tanzania, but I really would like that Simba become a top club in Africa.
Simba ni klabu ya Tanzania, lakini nitajitahidi kuikuza Simba na kuwa klabu kubwa Afrika. Ndiyo maana niko hapa.
That's why also I'm here.
Nitajaribu kutumia uzoefu wangu.
I will try to bring my experience.
Kama unavyojua, nilikuwa mkurugenzi wa ufundi Benini na kusaidia timu ya taifa.
You know, you see, I was in Benin as a technical director, national technical director, and also as head coach of the national team.
Nilikuwa Leopards na ikafika nusu fainali kwenye kombe la shirikisho Afrika. Kwa hiyo nafurahi kufanya kazi hapa. Miaka miwili mitatu iliyopita nilikuwa nafuatilia hii timu, nikaamua kuja hapa.
We had success. I was in Leopard Dolisie also.
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ninafurahi kuanza kazi yangu kesho au usiku huu.
We reached the semi-final African League, Confederation Cup, and in
Wakati huo huo, msafara wa watu 35 ambao umejumuisha wachezaji na viongozi unatarajia kuondoka kwenda Uturuki siku ya Jumapili kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi.
Tuondoka msafara wa watu 35, wachezaji na technical bench wote tuliowasajili watakwenda. Tukiwa huko tunatarajia kupata pia mechi mbalimbali za kirafiki kwa kadri vile ambavyo technical bench itakavyoona inafaa. Matarajio yetu pre-season hiyo tunaenda kuifanya Istanbul itatusaidia kwa wachezaji wapya na wale wa zamani ili kuweza kupata sasa chemistry nzuri kabla ya kuanza ligi kuu ambayo tumetaarifiwa inaanza tarehe 22 mwezi wa 8.
Jangwani, kufuatia kusambaa kwa taarifa ya katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa kujiuzulu nafasi yake, baadhi ya wanachama wa Yanga wameshtushwa na taarifa hiyo na kumtaka makamu mwenyekiti wa Yanga Clement Sanga kujiuzulu naye nafasi hiyo. Taarifa zaidi inarejea kwako sasa na Malango Crispin.
Na mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, tumefika katika klabu ya Yanga makao makuu hapa maeneo ya Twiga na Jangwani kufahamu kile ambacho kinaendelea baada ya kuwepo kwa taarifa kwamba katibu mkuu ameamua kujiuzuru kwa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Yanga. Sintofahamu iliyopo, lakini kubwa, mtoa habari wetu ametuambia kwamba amejiuzulu ama ameamua kukaa pembeni kutokana na sababu za kiafya. Lakini kutokana na hilo, mtoa habari wetu amesema hawezi kuzungumza katibu mkuu, lakini afisa habari pia hawezi kuzungumza. Tunakwenda moja kwa moja kwenda kukutana na baadhi ya viongozi wa tawi la Umoja kule Tandale, ambao ni moja ya matawi makubwa sana na yenye nguvu ndani ya klabu ya Yanga, kupata maoni yao juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hii na hasa baada ya kujiuzulu kwa katibu mkuu Charles Boniface Mkwasa.
Tunapokea taarifa hizo za kujiuzulu Bwana Mkwasa si kwa furaha, ni kwa huzuni na kwa masikitiko makubwa. Na ni mlaumu kwa kidogo tu, ni mlaumu Bwana Mkwasa, alikuwa asistahili kufanya hivyo, Kwa sababu unapokuwa wewe kiongozi ulioaminiwa na ukapendwa na wanachama wako, ukajiuzulu katikati ya matatizo, ni sawa kwamba unaikimbia vita na unaacha kutokuifanzia klabu yako ambayo uloipenda, uloichezea na unayotaka watu wamekupenda kuiongoza, unawaacha katikati ya matatizo. Ni sawa na kwamba utakuwa hukuifanzia vizuri hiyo klabu yako. Ilikuwa anastahili Bwana Mkwasa kama mwanachama mwenzetu, mpenzi wetu, mchezaji wetu wa zamani, anaijua vizuri sana Yanga, na kwa wadhifa ule alikuwa kwanza atoe nguvu zake zote kama alivyozionyesha, alivyoanza kuzionyesha wakati akiwa bado hajatamka hilo tamko la kujiuzulu, kwamba anakusudia kutaka kuijenga Yanga na kuifikisha mahala pazuri. Basi angelijitahidi mpaka ikafikia lengo la uchaguzi. Baada ya kushafika uchaguzi na kuona kwamba Yanga imetulia, basi akajiuzulu. Lakini kujiuzulu katikati, ndiyo maamuzi ya mtu. Mimi nimepokea kwa huzuni kwa kweli, niseme tu nimepokea kwa huzuni.
Kiukweli kabisa Yanga tulikofikia sasa hivi inasikitisha, lakini kitu cha muhimu, kitu cha msingi, kwanza busara inahitajika na si mwingine. Sasa hivi busara inahitajika ni kwa Clement Sanga. Unajua kujiuzuru si dhambi. Unaweza ukajiuzuru alafu ikawa unahitajika ukaja ukachaguliwa. Sasa yeye asifikiri kujiuzuru ndani ya Yanga labda ni dhambi, au akijiuzuru atakuja kukosa tena nafasi wakati ujao wa uchaguzi. Hapana, kujiuzuru ni busara mmojawapo. Sasa mimi nimuombe kwanza Sanga, hapa tulipofikia yeye ndipo alipotufikisha, na hapa tulipo ndio yeye alipotuweka, na huko tunakokwenda ndio yeye anakotupeleka.
Hayo ni maoni ya wanachama wa Yanga. Tumemsikia mzee Akilimali akizungumza hayo, lakini pia Jitu yeye akizungumza yake, pia akiomba baadhi ya viongozi nao waiache Yanga, waachie ngazi. Kutoka maeneo haya ya kwa Mtogole jijini Dar es Salaam, tawi la Umoja la Dar es Salaam Young Africans, mimi mwana michezo wako Crispin Malangu Hauli, mkombozi wa ng'ambo, Azam Sports.
Naam, wakati haya yakijiri, kikosi cha Yanga kimewasili leo jioni kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Nyerere kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, ambako kimefungwa mabao 4-0 katika mchezo wa kundi D wa kombe la shirikisho. Musa Kawambwa akiwa ni shuhuda wakati kikosi hicho kikiwasili hapa nchini.
Ni uwanja wa taifa wa ndege wa Mwalimu Nyerere hapa ambapo Dar es Salaam Young Africans wametua salama wakitokea katika jiji la Nairobi baada ya kufungwa mabao 4-0 dhidi ya Gor Mahia. Wanakuja kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya Kogalo, the Kogalo au Gor Mahia, ambao utapigwa Jumapili ya tarehe 29. Mara tu baada ya kutua, tukamtafuta kocha Mwinyi Zahera ambaye yeye anakuambia there is no magic, hakuna magic katika swala zima la mpira wa miguu.
Hakuna nani miracle, magic, hakuna maajabu haifanyikake. Inaweza kufanyika mara moja kwa mara mia mia mia, inaweza kufanyika mara moja. Mepale kama mnaenda timu inacheza Confederation, okay? CAF mnaenda na wachezaji 17. 17, na katikati ya wale wachezaji 17 mna wachezaji 5 wenye wiko na mazoezi kupitia wiki 4, 3 4. Wale wengine wote hawana mazoezi. 12 wazoezi 12 hawana mazoezi, wachezaji 12 hawana mazoezi ya kupitia 4. Ya kupitia 4. Una tulisafiri tu ni kwa kusema kama timu isipate sanction ya CAF.
Hayo yalikuwa ni maneno ya kocha Mwinyi Zahera ambaye alikwenda na kikosi hichi kama kiongozi wa benchi la ufundi. Lakini kuna mchezaji ambaye alikabidhiwa kitambaa cha unahodha, Juma Abduli. Yeye anazungumziaje baada ya mchezo huo wa jana?
Unajua ni muda mrefu tangia tumemaliza ligi, wachezaji walikuwa katika mapumziko, afu ukiangalia na wachezaji wengi zaidi ya wengi wamemaliza mikataba yao, afu unajua organization ya timu ilikuwepo kipindi kile ambapo ligi inaendelea, lakini baada ya ligi kuisha wachezaji wengi waliondoka nyumbani, walipewa likizo. Kwa hiyo hata mwalimu pindi ambapo ameanza mazoezi alianza na wachezaji, baadhi ya wachezaji wapya ambao walikuwa wamekuja kufanya trial. Kwa hiyo hata ile muda wa mazoezi ulikuwa hauko mzuri zaidi.
Kutoka hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, Musa Kawambwa, Azam Sports.
Naam, ni siku moja tu baada ya ratiba ya ligi kuu soka Tanzania bara kutangazwa rasmi, baadhi ya maafisa habari wa timu zinazoshiriki ligi hiyo wameiomba bodi ya ligi kuhakikisha ratiba hiyo haipanguliwi. Maafisa habari hao wamesema kwamba wanaimani ligi hiyo itakayoanza Agosti 22 mwaka huu na kumalizika mwezi Mei 19 mwakani itakuwa ni yenye ushindani na msisimko mkubwa.
Toka
Na ratiba ni ratiba, hamna mtu ambaye anaweza kupinga ratiba. Ushauri wanaopanga wanapanga kwa utaratibu wao, na naona kabisa kwamba timu hii labda inatakiwa ianze nyumbani mechi tatu au mechi mbili, lakini tushukuru Mungu tu ni kwamba sisi kama Azam Football Club ni kwamba tuko tayari na tuko tayari kwa ajili ya mapambano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Sisi kama KMC tunaanza na timu ya JKT Tanzania na tutaanzia katika uwanja wa Mbweni kule wa Meja Jenerali. Kwa hiyo kwanza tumefurahi ratiba kutoka mapema kwa sababu hii inatupa projection kwamba tunaenda wapi na lini tunaanza, kwa sababu sisi mechi yetu itakuwa saa 8 mchana. Kwa hiyo unajua mazingira yalivyo Tanzania. Kwa hiyo mazingira ya jua kali na nini, kwa hiyo tunajua tu train vipi na tutai approach vipi hiyo mechi. Pia maandalizi yanaendelea vizuri. Timu bado tunafanya mazoezi, lakini muda wote tutaingia kambini.
Kikubwa unajua, mara zote kwenye ratiba inapotoka ya ligi kuu, issue sio ratiba kutoka, issue inakuwa ni ratiba kufuata hivi ambavyo imetoka. Kwa tunategemea, kwa sababu kwa mujibu wa aliyetangaza pale kiongozi wa bodi ya ligi kuhusu ratiba alisema kwamba wamezingatia mashindano yote ya kimataifa kwenye upangaji wao wa ratiba. Kwa hiyo tunachokiomba kikubwa ni wao kuzingatia zile mechi kwamba labda kuna mechi ya kimataifa hii, kuna hiki, yani kuahirishwa kwa ratiba ambayo wameitoa wao ya ligi kwamba ifuate kama vile ambavyo wameiweka, ambayo itafanya sisi kwa kuweza kujipanga vizuri na kujiandaa vizuri kwa ajili ya michezo yetu.
Tunakuja ligi kuu kivingine na tumeipokea ratiba kwa mikono miwili kwa sababu hakuna namna, ratiba ndio ishatoka. Hata ukisema imekaa vibaya, imekaa vizuri, mwisho wa siku lazima uicheze na lazima uweze kuifuata. Kwa hiyo sisi kama taasisi, jukumu ni kuangalia fixture, ratiba yetu imekaaje na nini tufanye kutokana na ratiba na tuandae kitu gani cha kufanya wachezaji waweze kuifurahia ratiba. Kwa hiyo tumeanza kuitafakari na nafikiri siku hizi mbili tatu uongozi utaweza kupanga namna gani ya kuweza timu kuiandaa kwa sababu timu mpaka sasa iko kambini.
Tumejiandaa kupambana kwa sababu sisi sio wageni kwenye ligi, kwa vitu vingi tuna uzoefu navyo kwenye ligi na tunaamini tutakwenda zaidi ya tulipoishia mwaka jana. Na tumeanza kwenye changamoto kidogo kwa sababu tunakutana na bingwa wa Afrika Mashariki na Kati Azam Football Club, lakini sisi sio mara ya kwanza kucheza na Azam.
Semina ya masoko inayozihusu klabu za ligi kuu soka Tanzania bara haijafanikiwa ipasavyo baada ya ushiriki wa vilabu kuwa hafifu kwenye semina hiyo. Masudi Lihenye ana undani wa taarifa hiyo ifuatayo.
Semina hiyo imefanyika kipindi hiki kabla ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuanza kutimua vumbi Agosti 22 mwaka huu, ili klabu zipate elimu ya kujipatia kipato, hasa mapato ya mlangoni na udhamini kutoka kwa taasisi mbalimbali. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, mkufuzi wa semina hiyo inayotolewa na Shirikisho la Soka Tanzania Henry Tandau amesema TFF ndiyo wasimamizi wakuu wa ligi hapa nchini na kama watatilia mkazo semina kama hizo zitafanyika kwa mafanikio.
Tumekuwa jana na maafisa habari, tutakuwa nao pia leo na kesho, lakini bado mwitikio kwangu nafikiri si mkubwa kama ambavyo ingetegemewa, kwa sababu tunakwenda kuwa na vilabu 20, lakini vimejitokeza vilabu nafikiri mpaka sasa 5. Manake ni 25%, robo tu. Na ili mchezo uweze kupata manufaa ni vizuri wote tukaenda kwa pamoja, kwa sababu TFF ndio msimamizi wa mchezo wa mpira, kwa maana kuleta maendeleo, kusonga mbele, pamoja kwamba klabu ni za kwao, lakini msimamizi mkuu ambaye anatakiwa aone kwamba kuna maendeleo katika mpira wa miguu ni TFF. Nafikiri wakati pengine umefika wa kutafuta namna ya kuona jinsi gani wale wanaopewa dhamana katika ngazi za chini kwa maana ya vilabu basi wanawajibishwa.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo wamesema kwa upande wao imekuwa na manufaa makubwa ukilinganisha na awali kabla hawajashiriki semina hiyo.
Kozi ni muhimu sana, au tunasema training ni muhimu sana kwa maendeleo ya mpira wetu Tanzania. Lakini naona mwitikio umekuwa mdogo sana, hasa kwa vilabu vile vidogo ambavyo vimepanda ligi kuu safari. Nitegemea wenyewe ni waone kwa wingi hapa, kwa sababu hii kozi inatuonyesha kwamba nini tufanye ili tuweze kutoka hapa tulipo, kwa sababu vitu vingi tumekuwa tukifanya kwa mazoea na si professionalism. Lakini TFF imeleta hii program nzuri kuweza kuwaelimisha wamiliki wa vilabu ili waangalie ni kwa namna gani tunatoka hapa tulipo kupeleka mpira wa Tanzania katika nyanja mbalimbali za kimataifa.
Nilikuwa natoa wito kwa klabu mbalimbali ambazo hazijakuja kushiriki semina hii, muda bado tunao, waweze kuja kushiriki, kwani manufaa ni makubwa sana. Mkufunzi tuliye naye ni yuko vizuri, ametupa semina nzuri, ametufundisha vitu ambavyo tulikuwa tujavielewa awali vyenye manufaa kwetu na kwa klabu zetu.
Semina hiyo imeingia katika siku ya 4 ambapo awali ilianza kwa wenye viti wa klabu pamoja na makatibu. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tarejea hapa mara baada ya muda mfupi, endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena katika Mshikemshike Viwanjani usiku huu na bado uko nami Hashim Ibwe. Timu ya Azam FC inatarajia kuondoka nchini mwishoni mwa mwezi huu kwenda Uganda kwa ajili ya kuweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi soka Tanzania bara utakaoanza rasmi kutimua vumbi Agosti 22.
Azam Football Club inatarajia kuondoka nchini kuelekea Uganda mnamo tarehe 30 na inakwenda huko kwa ajili ya pre-season ya mazoezi kwanza, lakini vile vile na mechi mbalimbali ambazo tutacheza huko Uganda. Kama unavyofahamu kwamba last time tulikwenda Uganda, lakini sasa hivi tunakwenda tena Uganda na imeshakuwa confirmed tarehe 30 timu itaondoka na tunatarajia kwa huko kurejea hapa nyumbani tarehe 15 kwa maana ya kurudi kuja kucheza tayari kwa maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii itampa mwalimu Hans nafasi kubwa sana, kwanza kuweza kujua tabia za wachezaji, maana bado hajakaa nao, lakini vile vile kuweza kutengeneza concrete team ambayo itaweza kuja kupambana kwenye ligi na kuja matarajio yetu msimu huu kwa usajili tuliofanya, basi tuweze kufanya vizuri.
Timu ya soka ya wanawake ya Tanzania Kilimanjaro Queens jioni ya leo imepoteza mchezo wake wa kwanza wa michuano ya Afrika Mashariki na Kati CECAFA kwa wanawake baada ya kufungwa bao 1-0 na Rwanda. Mchezo huo umepigwa katika uwanja wa Kigali uliopo Nyamirambo nchini Rwanda na kuwa mwanzo usioridhisha kwa timu hiyo ya Tanzania bara. Awali kabla ya mchezo huo pia Kenya iliinyosha Uganda bao 1-0 katika mchezo wa kwanza uliopigwa kwenye uwanja huo huo. Wadau na wapenzi wa soka mkoani Singida wameendelea kuiamini timu yao ya Singida United kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Bara utakaoanza Agosti 22 mwaka huu. Taarifa zaidi anayo Doris Megji kutoka Singida.
Ikiwa ni timu iliyoshika nafasi ya 5 ya VPL msimu uliopita na kushika nafasi ya pili kwenye shirikisho, wadau na wapenzi wa soka wanatoa maoni yao kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tumejipanga kwanza, tumefanya mazoezi na Kagame, tuko vizuri. Ndio maana hata Gor Mahia wametufunga sisi kwa shida. Sisi sio kama Yanga. Timu ina maandalizi mazuri, alafu sisi hatuna njanja ndogo ndogo hizi. Kila mchezaji hakuna anayedai pale Singida United. Kwa hiyo biashara waje wamejipanga, sababu sisi tuko vizuri zaidi.
Wa mwaka jana umechukuliwa na watu waliopigwa goli 7. Yaani timu iliyopiga mtu goli 7. Kwa hiyo waamini kwamba biashara anakuja hapa awe amejipanga. Amini kwamba sisi hatuendi na 7, tutakwenda na 8. Sababu kikosi kimejipanga vizuri, benchi la ufundi liko safi, hatuna wasiwasi na hatuogopi mtu.
Kwa sababu tumefanya usajili ambao utaweza kutupatia ubingwa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna shida mastreka, lakini sasa hizi tuna mastreka ambao wenye uwezo wa kufunga magoli yasiyozidi mawili au matatu katika mechi moja, lakini pia uongozi na benchi la ufundi wanaelewana kwa muda sasa hivi.
Ni washabiki na wapenzi wa soka wa timu ya Singida United wanufaika wa kuwepo mashindano hayo ndani ya dimba hilo la Namfua hawakukosa cha kusema juu ya maandalizi yao kutoa huduma ya chakula eneo hilo la uwanja wa Namfua.
Sisi tumejipanga vizuri, kwa tutakuwa tuna mapokezi mazuri, tutawapokea vizuri wageni wetu watakapoingia, na ligi itakapoanza kwa kweli tumejiweka vizuri.
Tawahamasisha tuwe tuna nani, tufanye biashara kwa bidii, tununue vitu kwa bidii ili wateja wapate huduma nzuri.
Timu ya Singida United inatarajia kufungua dimba hilo la Namfua kwa kufuana na timu ya Biashara ambayo imepanda daraja na kutinga ligi kuu mwaka huu, ikifuatana na timu ya Mwadui na Mbao, zote zikicheza kwenye dimba hilo la Namfua mwezi ujao. Hiyo ni kwa mujibu wa ratiba ya ligi kuu nchini. Doris Mekji, Azam Sports, Singida.
Na zikiwa zimebaki siku chache kuelekea katika mbio za Ruaha Marathon, uongozi wa mbio hizo umewakutanisha wadau mbalimbali katika usiku wa familia ya Ruaha Marathon, ambapo licha ya kujadili mambo mbalimbali pia walichangisha fedha za ujenzi wa kituo cha afya cha Ngome. Zuhura Zuheri kutoka mkoani Iringa ana taarifa zaidi.
Mgeni rasmi katika usiku wa familia ya Ruaha Marathon alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela, ambapo amesisitiza watu wajitokeze kushiriki mashindano hayo ili wawe sehemu ya maendeleo ya mkoa wa Iringa.
Hii nataka kuona waungwana ambao watatupa moyo pia kuunga mkono juhudi za Ruaha Marathon, lakini pia juhudi za ujenzi wa hospitali ambayo tunaikuza sasa hivi ni kama kituo cha afya. Tunajaribu tujenge mifumo Serikali itaamua kuipandisha kuwa kwa hadhi kutokana na majengo. Lakini niwapongeze pia Azam. Azam jamani, tuwapigie makofi kwanza wote. Azam katika sports wametufungua macho. Azam wamekuza michezo mingi sana. Azam wameshiriki sana kukuza mashindano ya mbio za magari, wengi mmeziona Iringa tena. Lakini Azam wameshiriki kwenye mashindano mengine yote kukuza, na haya ya riadha wapo. Kwa hiyo niwapongeze na mwakilishi wa Azam Zuhura, na kushukuru sana. Mungu azidi kukubariki. Tuendelee kumpa support ili aweze kukamilisha ndoto zake.
Watu wanatoka Nairobi, watu wanatoka Arusha, watu wanatoka South Africa, watu wanatoka Japan, watu, kwa sababu hizi mbio zinafahamika ulimwenguni kote, na ndani ya website yetu sasa hivi tumesajili watu mpaka kutoka Europe, European countries watakuwepo tarehe 21. Lakini wewe ndugu yangu ambaye uko Iringa hujajiandikisha, bado nafasi unayo. Tunawashukuru Azam TV, wao watafanya coverage live kwa kukimbia. Wale watakuwa wanakimbia watakuwa wanachukuliwa live kwenye TV.
Tayari washiriki zaidi ya 150 wamejitokeza kuandikisha kushiriki mbio hizo za Ruaha Marathon zinazotarajiwa kufanyika Julai 21 mwaka huu. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Naam, taarifa ya Zuhura Zuheri kutoka Iringa inatuhitimishia makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani katika siku hii ya leo. Asante sana kwa kuwa nasi, lakini niwashukuru Maji ya Kunywa Uhai pamoja na Halotel kwa kutuweka hapa kwa dakika zote 30. Mimi ni Hashim Ibwe nikutakia uangalizi mwema vipindi vinavyofuata ndani ya Azam TV. Alamsiki.